Ndoto ni malengo na matamanio ya muda mrefu katika maisha ya watu wengi. Watu wengi tumekuwa tukitamani maisha tunayoweza na kuyaota kila siku. Wengi tuna ndoto za kuwa na kazi nzuri, uhuru, kusafiri sehemu tunazozitaka, kuwa wafanyabiashara wakubwa, kuwa madaktari bingwa. Wengine tuna ndoto za kutumia vipaji tulivyo navyo ili kufikia ndoto zetu. Yaani kiufupi, kila mmoja na ndoto zake. Lakini maisha yanaenda kasi sana na mambo kuingiliana hapa na pale hupelekea yale matarajio ya kutimiza ndoto hizi taratibu kuanza kufifia. Pale bili za maisha zinapozidi kuongezeka, majukumu nayo kuwa mengi, ndoto nazo kuonekana kama zinachelewa vile kutimia. Ulitegemea mwaka huu, ila ni miaka sasa imepita na bado hazijatimia. Imekuwa ni kama kusubiri mvua msimu wa kiangazi. Sasa changamoto kama hizi hupelekea watu wengi kuzikatia tamaa ndoto zao na kujiingiza katika shughuli yoyote kwa ajili ya kukidhi bili za maisha na majukumu yanayowakabili. Kitendo kinachopelekea wengi kusahau na kuacha kabisa kufuatilia ndoto zao. Kuna kazi imepatikana hata kama haipendi na labda ina mshahara kidogo, mtu atajishikiza ili kukidhi tu mahitaji. Na hili si kosa kabisa, kwani kazi ni kipimo cha utu. Lakini ngoja nikwambie kitu, mafanikio yanaweza kupatikana na yanawezekana. We kaa tu katika ndoto unazohisi haziwezekani, zifanye leo ziwezekane.
Kwa shida gani?
Usikubali ndoto zako zipotee. Hapo ulipojiegesha, unahisi ngazi yako iko katika ukuta sahihi? Au unahisi wewe ndio wa kufanya unachokifanya saizi miaka yote na muda wote? Au wewe ndio wa kwenda kila siku kazini ukiwa huna furaha? Unakubali hilo litokee? Sasa kikubwa usichokijua ni kwamba unaweza zifuata ndoto zako na zikafanikiwa. Sio kwamba uache kazi ulionayo, hapana. We pambana huku pia ukipambania ndoto zako. Najua kufuatilia ndoto kidogo kunatia hofu watu wengi, lakini habari ya kusikitisha katika swala hili ni kwamba watu hawataki kabisa kujaribu kufuatilia ndoto zao. Hawataki kujaribu kufuatilia wanachokitaka na wanachokipenda. Wanachagua kubaki katika comfort zone. Na hii ni kwa sababu hawapendi vitu visivyo na uhakika. Na watu kama hawa, maswali yanayozunguka kichwani ni kwamba vipi nikifeli, watanionaje au itakuwaje? Naelewa ni rahisi kupotea katika mawazo kuhusu changamoto na vizuizi vilivyoko mbele yako, lakini hakuna haja ya kuishi maisha ya ajabu na yasiyo na uthubutu bana. Kuna umuhimu gani sasa? Unataka ufe na ndoto zako ama huo uwezo ulionao ama kipaji ulichonacho? Acha kufikiria hizo changamoto, zitakurudisha nyuma. Fikiria ni namna gani unaweza timiza na kufikia malengo yako. Hata kama unafanya kazi masaa 12 kwa siku, wekeza muda wako uliobaki kufuatilia ndoto zako na vitu unavyovipenda. Ukihisi huna muda, utafute. Kuwa na mwelekeo unaoeleweka, alafu utaona mambo yote yananyoka. Nasisitiza haya kwa sababu kuishi bila ndoto ni sawa na kuishi maisha yako kama kondoo aliyepotea. Yupo tu anafuata kundi la kondoo wengine, tena ambao haelekei anapoishi. Kiufupi ni kwamba utakuwa sehemu ya ndoto za watu, watakutumia, utalipwa kidogo na utatimiza ndoto zao. Na kutokuwa na ndoto kunafanya watu wengi wa kawaida kutumia wikendi zao kwa kulala na kuangalia TV. Wengine kuleta mambo na visingizio vya umri. Oh, mimi na umri mkubwa, kasema nani? Haijalishi una umri gani bana, wewe fuata ndoto zako. Kwani hujasikia wazee wana graduate chuo tena wakiwa na umri mkubwa? Sasa hizo zilikuwa ndoto zao. Wewe kinachokushinda nini? Ni hicho kitanda chenye godoro kubwa ndicho kinakupa uvivu? Ama ni hiyo TV yenye zaidi ya nchi 50 ndio inakufanya uangalie series muda wote? Ama bado unaamini kwamba Mshahara ulionao unakutosha. Maisha mafupi bana, na una makubwa ya kufanya. Acha kupoteza muda, fuata ndoto zako.